Vijana ambao wapo katika kitengo cha magari ama truck mechanics hapa VETA Chang'ombe, ambapo wao ni level 1. Wamefundishwa jinsi ya kuweza kutengeneza bango. Hili ni bango ambalo limekusanya taa ambazo zipo katika magari. Kuna taa kubwa kwa maana high beam na low beam, alafu kuna taa za indicator, kuna taa za stoplight ama brake, na vile vile kuna parking. By the way, tuna hatua mbalimbali kwamba tunaanza kuunga taa za parking. Baada ya parking tunakuja tunaunga taa za breki. Baada ya taa za breki tunaunga low beam. Baada ya low beam, high beam. Baada ya high beam tunamalizia na taa za indicator. Labda kabla ya kuanza kazi ningeweza kwamba tuwatambue kwa majina, nikianzia kwa kiongozi pale, naomba ujitambulishe kwa jina, unaitwa nani na upo katika fani gani?
Naitwa Hussein Hassani, nipo katika fani ya Truck Mechanics level 1.
Naitwa Jafari Juma, nipo fani ya truck mechanics level 1.
Naitwa Saidi Maulidi, nipo fani ya Truck Mechanics level 1.
Naitwa Mdani Idi, niko katika fani ya truck mechanical level 1.
Naitwa Medeus Juma Mela, niko katika fani ya Truck Mechanics level 1.
Okay, kama mlivyowasikia ama walivyoweza kujitambulisha kwa majina, kila mmoja imani yangu mtakuwa mmewapata. Basi kwa sasa ningependa kwamba muweze kuwaona wao kama wao wakiwa wanaunganisha circuit, na itapendeza vile vile kwa usikivu kama mtaweza kusema kwamba labda tunaanza kuunga circuit fulani, tunafuatia circuit fulani, na baadaye mnakuwa mnamaliza mpaka dakika ya mwisho. Mmenipata? Karibuni, naomba tuanze kazi. Huwa kazi inafanyika kwa ushirikiano, kwa maana ipi? Tunafanya kwa ushirikiano as teamwork, kwamba ili bango natakiwa tunaunganisha wote kwa pamoja. Anaanza mtu wa kwanza, mtu wa pili anaenda hatua inayofuata, mtu wa tatu hatua inayofuata, mpaka bango zima linakuwa lifanya nini? Linakamilika. Karibu.
Naanza kuunga saketi ya parking. Tunaanza upande wa kushoto, tunaunga taa ya parking ya mbele na taa ya parking ya nyuma.
Tukishaunga upande wa kushoto, tunakuja tena upande wa kulia, tunaunga taa ya parking upande wa mbele, tunamalizia upande wa nyuma.
Baada ya hapo tunatoa katika output yetu katika terminal namba 58, tunapeleka katika fuse ya kwanza upande wa kulia.
Baada ya hapo tunatoa nani moto wetu katika nani kwenye fuse upande wa nani wa kulia, tunapeleka kwenye parking upande kwenye parking.
Baada ya hapo tunatoa fuse upande wa juu, tunapeleka kushoto, tunapeleka kushoto, moto kushoto.
Hapo saketi yetu ya parking inakuwa ishakamilika. Tunachofuata tunaunga saketi ya stoplight. Stoplight tunatoa output yetu kwenye terminal namba 15, tunapeleka kwenye terminal namba 15 ya switch yetu ya stoplight.
Tukishatoka hapo, tunaenda kwenye switch yetu ya stop light, tunatoa umeme kwenye 54G, tunaleta kwenye fuse hapa upande wa chini hapa upande wa kushoto wa kulia.
Baada ya hapo tunatakiwa kupeleka katika upande wa kulia na kushoto katika taa za breki. Tunaanza upande wa kulia.
Vile vile tunapeleka tena upande wa kushoto.
Sauti.
Vile tunapeleka upande wa kushoto moto wetu kwenye stoplight upande wa kushoto.
Hapo upande wa brake umeshaisha, tunaenda upande wa headlamp. Tuna LD. Tunatoka namba 56 tunaenda kwenye 56 headlamp.
Kutoka hapo tunaanza kuunda low beam ambayo tunatoa kwenye terminal A tunapeleka kwenye namba 56A.
Tunatoa moto kwenye fuse upande wa juu, tunaanza upande wa kushoto wa low beam, tunapeleka kwenye low beam.
Baada ya hapo tunatoa katika upande wa kulia katika fuse ya low beam, tunapeleka katika terminal ya low beam.
Baada hapo tunaunga socket ya high beam. Tunatoa kwenye terminal namba B tunapeleka kwenye Na 6B ya fuse.
Baada ya hapo tunatoka kwenye fuse yetu tunaelekea upande wa kushoto high beam.
Tunamalizia tunatoa moto kwenye switch yetu tunapeleka upande wa kulia wa high beam.
Hapo itakuwa circuit yetu ya high beam imekamilika, lakini haijakamilika kwa sababu hatujaunga waya wa nini kwenye dashboard. Ndio maana itaonyesha high beam. Maana high beam upande wa kulia itakuwa.
Baada ya hapo tunakuwa tumemaliza circuit ya high beam na low beam. Tunaanza kuunga circuit ya indicator. Tunaanza upande wa pembeni, tunaunga taa mbele, indicator mbele na nyuma.
Baada ya hapo tunaunda tena indicator yetu ya mbele upande wa kushoto na nyuma.
Baada ya hapo tunachukua umeme hapa kwenye namba 15 tunapeleka kwenye flash unit namba 49.
Tunatoa kwenye namba 49 ya flash unit tunapeleka kwenye switch ya indicator.
Kwenye switch ya indicator tunaanza nani, tuna indicator za upande wa kulia, tunatoa kwenye upande wa kulia kwenye fuse upande wa.
Baada ya hapo tunatoa katika fuse ya upande wa kulia tunapeleka katika indicator ya mbele upande wa kulia.
Baada ya hapo tunatoa kwenye terminal ya upande wa kwenye dashboard tunapeleka kwenye indicator yetu upande wa indicator ya chini ya nyuma.
Kwa upande wetu wa